Dada vipi?
Safi.
Lakini unakumbuka nilikwambia usitoe mimba na tena nikakusisitiza kuwa ni hatari kwa maisha yako.
Kwani umejuaje?
Okay. Mimi hapa nimekuja kutibiwa. Hayo mengine hatuwezi kuyaongelea hapa.
Skola. Skola.
Wewe shida gani? Una nini wewe? Eh? Yaani wewe kila sehemu upo kama shetani nakwambia. Yaani nikisogea huku umekuwa, ukiwa huku upo. Ukisikia harufu umesogea wenzi.
Kipi kinachokufanya uanze kulalama? Si ukae hapa tukae tuongee tukaelewana.
Kitu gani bwana? Sitaki usingezima simu. Maelewano gani unataka? Usingezima simu. Unanisikia babu? Unanisikia?
Ndio maana nimerudi, ukae chini tuongee ujue tatizo langu ni nini Skola.
Wewe ungekuwa mwema. Tatizo gani? Una tatizo gani wewe? Una matatizo gani?
Sasa unisikilize.
Nikusikilize nini? Sitaki kuongea na wewe, toka huko.
Shoga, umesema uwezo wa kuzaa ni mdogo. Hasa vipi ukihitaji watoto huko mbele itakuwaje?
Sasa utaka watoto nani, mimi au?
Eh.
Au watoto ni wapeleke wapi? Wewe naye.
Skola. Hizi kazi zinaenda baadaye huwa zinaisha.
Yaani hapa ndo kwanza nimeanza. Yaani nimeanza hapa sasa hivi. Mpaka uzeeni. Ukisikia mdangaji kibibi ndo mimi.
Hapo sina neno tena.
Halo?
Halo?
Habari za leo shangazi?
Mbona mimi sikusikii? Halo?
Mi rasi.
Ah, lasi. Habari za huko?
Shangazi, mimi nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Ni kweli hapa katikati mimi nilikuwa nimetoka mazingira ya kutatanisha. Sasa Skola hajui mimi nilikuwa na changamoto gani. Nikawa nimejaribu kumfuata sehemu tukae tuongee. Ikaonekana kwamba ni kitu ambacho kimekuwa kigumu maelewano kati ya mimi na yeye. Ombi langu kubwa kwako wewe, nilikuwa naomba ujaribu kukaa na Skola tuone hili swala tunaliwekaje sawa.
Sasa mimi hapa nitakuwa ninaongea naye nini? Wewe ulipo nikaona hapo, mimi nitakuwa ninaongea naye nini kwanza kwa mfano?
Nilichokuwa naomba mimi hicho, kaa naye chini umuelekeze ili tufike mwafaka, kwa sababu hata mimi najitambua wapi nimeteleza, wapi makosa yangu yalipo, na ndio maana nimejirudi kwenu nyinyi.
Kwa hiyo ina maana wewe mimi umeniona mimi za mwamwa. Yaani mimi hapa akili zangu hizo hazipo. Yaani zimechoteka. Kwa sababu wewe ungekuwa kwamba wewe ni mstaarabu kabisa. Yaani mwanamume ambaye anajielewa. Hivyo ungefanya yale uliyoyafanyaga yale. Wewe kunzimia simu mwenzako. Wewe kukaa kweli kabisa kunzimia mwenzako simu karibia miezi miwili sijui mitatu sijui miezi mingapi ulikaa kimya bila kumpigia mwenzako simu na kuzima kabisa tinyo. Alafu sasa tu unasema unataka mimi niongee, nitaongea nini mimi na Yesu kola nitamwambia nini? Kwanza usiniambie mimi maswala yaleweka hayo.
Sio kwamba nilizima simu makusudi. Sasa hata yeye asiponisikiliza bado hatutaweza kumaliza hili swala. Ndio maana hata mimi nilikuwa naomba kama inawezekana uongee naye, umshushe tempa yake, kwa sababu ana tempa ya juu na yupo kwenye hasira, ili mimi niweze kukaa naye na nimuelekeze kitu gani ambacho kwa kimenisibu, na ndio maana hata simu yake yeye ilishindikana kunipata kwa wakati.
Bwana wewe kamalizane mwenyewe huko huko. Mimi hayo ya juu nimekwambia, nimemaliza.
Sasa unakata simu tena.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba.
Tumekuja kumuulizia Skola, yupo humu ndani?
Ndio mimi.
Kuna mbaba katuagiza, ni mrefu hivi, yupo kama ameweka lasi, alafu ana midevu midevu fulani.
Kwa hiyo na nyinyi mkitumwa na vichaa na nyinyi mnakuja nginja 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 nginja. Mlikotoka mjauliza kwamba Skola ndo nani? Sikilizeni waambieni, siku nyingine mkiwa mnatumwa muwe mnauliza kwanza na muangalie aliwatuma nani. Maana nyinyi kawatuma kichaa na nyinyi mmekuja, mshakuwa mazwazwa na nyinyi. Sasa sikilizeni niwaambieni, nyinyi msijikute mnanijua sana, sawa? Kama mnijui mimi kaulizeni mama zenu, sawa eh? Huyo babu alowatumeni kamfuateni mwambieni. Maana naona na nyinyi vichaa watoto watoto, yule kichaa mkubwa. Mimi sipendi kuitwa na wenda wazimu. Yeye ana miguu ya kujia hapa kama kichaa kimempanda eh? Yeye ana miguu, nyinyi ndo mna miguu sana. Mirefu, mnanijua sana nyinyi.
Hapana.
Msinikodolee macho kama mikobe, mnanisikia?
Ndio.
Haya, mfanye kwenda. Huu mguu mliojia mtaondokea. Na siku nyingine ni wakuteni barabarani. Mmenunua ugomvi. Sasa mguu mliojia ndio mtakaondokea. Naingia ndani, nikirudi nisiwakute.
Ndugu yangu, twende tu.
Ha! Wacha we, kwa danga naolewa.
Bwana wewe.
Hey, hivi kwanza nikuulize. Nani alosema mimi nataka nioe asonijua mimi nani? Mtaa mzima huu anajulikana, Skola malaya, Skola malaya, Skola ameshindikana. Kila ngumi utakazosikia Skola nisihusike, haijaitokea. Naomba kujua anataka kunioa mimi nani asonijua huyo?
Wewe yani wewe anataka kukuoa mzee mwenzangu.
Hey, mzee
Ndiye alikuja kukuona wewe anataka kukuchumbia.
huyo mzee juu yako kidogo au chini yako kidogo?
Ah, yeye amenizidi kidogo. Ile sasa kihela sasa. Umri amenizidi, ili kihela ndiye amenizidi zaidi.
Huyo sasa ndo namtaka. Sikia baba, nikwambia kitu hiki.
Kimoja.
Hizi yani hizi taarifa zoniletea yani kwanza yani kwa leo. Moja ya taarifa zilizonishangaza ni wewe kwamba mie Skola mie naolewa. Ha! Wacha we. Sikiliza. Wewe naenda kamwambie hivi.
Kwamba sawa sawa.
Mke amempata. Mimi sasa hivi ni jambo hili. Si unajua mimi mtoto.
Ya kama kawaida.
Kwetu mimi mtoto. Yaani mimi nataka nipige tu simu. Halo, nimepata mume mie.
Ewa.
Cha kwanza mume tajiri. Ana miela.
Sasa.
Cha pili wafanye haraka, nataka nifunge mtaa.
Sasa bwana wewe mimi ninachokushauri sasa. Wewe andaeni hiyo siku ya shughuli hiyo sasa.
Hey, sasa mimi subiri baba.
Tina.
Yaani pale inapotokea hiyo siku harusi katikati wanige kijola. Niamwage, unajua niamwage?
Ah. Yaani bwana bibi harusi ndio unataka kucheza na ulimwaga.
Hey, ha, lazima nilimwage. Sasa mziki mwekea nani? Mziki kwa ajili ya mimi sio anaokuja.
Kweli?
Nakwambia.
Unakula vitu vyako.
Ah, vitu vyangu nakula kama kawaida. Yaani siku hiyo nitashangaa. Yaani nitafunga mtaa.
Sawa, mimi nitaenda ninachokifanya mimi hapa naenda kumwambia bwana mimi bwana wewe kuliko kumieleweka na nimemwache tu kazi binti yule aonge na nani na ndugu zake. Tunaandika barua tunaleta barua.
Ewa. Sasa. Yaani hapa nyie tu.
Sawa sawa.
Haya.
Basi sawa.
Haina shida.
Badigero.
Nipo.
Asante. Amna hii.
Bad girl.
Wewe lazima wewe macho yenyewe tufike Mwarabu mguu mguu. Bwana sijui alifika alionaje.
Ndio hivyo nakwambia. Mimi nipo zangu hapa, kaja huyo babu. Eti kuna mzee mwenzangu anataka aje akuoe. Mimi Skola mimi nataka kuolewa. Nikasema sawa. Lakini sasa inapoonekana anayekuja kuoa mwenyewe ni mzee kuliko hata huyo alokuja kuniambia habari za barua. Kwa hiyo nishaurije kwanza? Au nikuachie wewe nikusafirishie zaga hilo? Maana mimi mwenzio mambo sijui hapa anakuja kuoa anakuja kibabu afu akina hata hela, yani hapo ndo atanichanganya kabisa. Hey, wewe unajua mambo yangu. Ndio hivyo nakwambia, nikasema usije kikaja hapa kibabu kishakula pensheni.
Unakuta kibabu yani kimechoka, ndio mimi kije kunioa sasa hivi. Yaani ujana aliye huko, pesa zake apate huko, amalizie huko, aje kwangu mimi saa hizi umri umeshaenda. Kazi hawezi, hela hana. Sasa nitampeleka wapi mwezi? Haya poa shoga yangu. Haya mzigo uliopata. Nilijua tu mafuta huna. Sina kujua wewe unavyopenda kuvikaangiza mafuta yanakaa. Ndio hivyo nakwambia. Nikasema nimtumie shoga yangu kijikimzigo hiki maana namjua huko hali si hali. Haya poa. Baadaye mimi sasa hivi nijimwagie zangu maji ndio nikapige kazi. Si unajua tena. Na mambo ya mabarua yashaanza hapa. Usije nikaolewa mie kazi sijaifanya fanya vizuri hapa afu niweze kusumbua huko. Ngoja niende nikapige kazi sasa hivi nimalize kabisa, nivimalize hivi vitu nikiingia kwenye ndoa. Haya poa shoga yangu.
We vipi, mbona unywi?
Najisikia vibaya.
Kwa hiyo ukijisikia vibaya unywi bia.
Sasa ungesema.
Nitakunywa.
Amina. Si nilikutana na bwanako.
Bwanangu nani? Unapotaja bwana taja na jina maana wako wengi.
Tulia mama. Nilikutana na bwanako Hasani.
Simpendi mbwa yule.
Hey, yeye sasa msalimie mke wangu Amina mie mama la mama. Nasema haya, niseme nini mimi?
Huyu naye mwongo, ampendi tukiwa humu, tukiwa huko nje sasa.
Na wewe umeshaanza, liangalie kwanza.
Kwa ni uongo?
Ngoja kwanza niende zangu msalani hapa.
Wewe kualisha kuishi.
Haya, achana na mimi wewe.
Wewe unamuelewa?
Anatabirika. Sijabu anakwenda huko kuna danga ananisandia.
Hapo umenena.
Eleweki.
Wewe bibi vipi? Mbona ikaeka?
Jamani.
Vipi tena?
Tunakunywa. Hivi mnajua hizi bia analipa nani?
Sijui nani, sisi viti virefu bia zinakuja tu.
Nikiongea mie, Amina Mbea, Amina Mbea, mwiteni mhudumu mumuulize.
Dada mhudumu.
Babe.
Samahani kwanza. Sasa useme tu nani?
Hey, mhudumu anakuja. Ngoja nikae kwanza.
Eti dada. Alo, kuagiza ulete bia hapa nani?
Kuna mbabu ndo kaagiza hizi bia.
Mbabu. Yukoje?
Mrefu, kavalia mzula, afu ana ndevu.
Takuwa nani?
Isije ikawa babu wa Skola.
Unashangaa nini babu yako Skola?